Hudumia mtu pale pale na akafa pale pale.
Ni mti wa uzima, kumradhi, wala sio mto uzima kama nilivyokusomea hapo awali. Kwingineko, tukiwa bado kwenye masuala hayo, ni kwamba waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen naye ametoa changamoto kwa machifu pamoja na viongozi wote wa utawala kuwa macho kuhusu suala la makanisa ambayo yanaendelea kuhubiri na kuendeleza imani potovu. Haya yanajiri baada ya wafuasi wawili kuaga dunia katika kanisa moja huko Rongo, kaunti ya Migori. Akiendeleza ziara yake ili kutathmini hali ya usalama katika kaunti ya Kitui, Murkomen amesema machifu na viongozi wa maeneo ambayo yatapatikana na visa kama hivyo watachukuliwa hatua kwa kutowajibika.
Hizi dini na itikadi ambazo zinaendeshwa na watu duni wanaadaa wananchi ambao nia yao kweli ni kwamba wanataka kufuata dini kamili, wanatafuta shida, wanapambana na shida za maisha, lakini sasa wanajipata katika walimu wabaya wa dini mbaya, dini duni, dini bandia. Na tungependa kusema ya kwamba tutafuata hizo maagizo ya chombo kazi hiyo, lakini pia sisi tutahakikisha kwamba our security team wakuwe alert kwa kila mahali kusikiza na ku dismantle hii areas ambayo watu wanafanya maombi ambayo si maombi ya kamili, lakini maombi bandia. We must hold our chiefs and assistant chiefs accountable in everything that happens in your locality. There should be no chief or assistant chief who will have an issue happening in his village and he doesn't know. He must be aware, or she must be aware of what's happening in their surrounding. And we want to make sure that these issues are going to be sorted at the local level.
Kando na hayo, huku